Gilly Bonny Online TV.
Nishakutaja Mheshimiwa Miraji MTATURU.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti iliyoko mbele yetu ya wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza sana waziri pamoja na wasaidizi wake wote kwa kazi nzuri wanaofanya, lakini kwa bajeti nzuri waliotuwasilishia hapa mezani. Mheshimiwa Spika, niseme wazi kabisa, Mheshimiwa Aweso toka akiwa naibu waziri wa wizara hii aliperform vizuri sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaamua kumpa kuwa waziri kamili. Tuendelee kupongeza na niwatie moyo vijana wengine waendelee kuiga mfano wa aina ya mawaziri kama akina Aweso. Unafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema kwamba ilani yetu ya uchaguzi ukurasa ule wa 7 ibara ya 9D kifungu kile cha kwanza inaeleza wazi kwamba katika miaka mitano tutaongeza nguvu kabisa katika kuongeza upatikanaji wa maji vijijini na mijini. Na katika taarifa yake aliyotusomea hapa, kwa sasa kwa vijijini tumefikia asilimia 85 na kwa mijini tumefikia asilimia 95. Mheshimiwa Spika, kasi inatakiwa iendelee kuongezeka, kuwekeza zaidi. Najua kazi kubwa imefanyika na mimi na ushahidi katika jimbo langu au wilaya yetu ya Ikungi tuliweza kupata jumla ya bilioni 3.7 katika mwaka uliopita. Na hata sasa tumeangalia pale wametutengea fedha, naona safari kidogo wametuminya sana. Kwa wilaya nzima, kwa majimbo yote mawili tumepata 1.7 bilioni. Maana yake kwa hali ya maji tulionayo katika wilaya yetu bado tuko chini sana. Ninaamini kunahitajika juhudi kubwa kuongeza fedha kwa ajili ya kuwekeza zaidi. Lakini pongeze kwamba katika bilioni 2 ambazo tulipata tumeweza kupata maji katika vijiji vya Kipumbuiko, Kinku pamoja na Ligwa. Hivi tunavyoongea wananchi wanapata maji. Lakini ndio kama wanavyosema wenyewe kwamba tuendelee kula mtori, maji nyama iko chini, basi tunaendelea kuamini kwamba katika muda ujao tutaendelea kupata zaidi, kwa sababu vijiji vile vya Mkungwa Kiendo, Sakaa, Mwau navyo vitapata fedha kwa ajili ya kuleta kuongeza uwezekano wa upatikanaji wa maji. Ombi langu tu nilikuwa naomba ni usimamizi wa miradi hii. Mheshimiwa Spika, miradi hii tunawekeza fedha nyingi, lakini tunaenda kuacha kwenye kamati za maji ambazo hazina uwezo kabisa kusimamia miradi. Unaenda kuwekeza zaidi ya milioni 700 kwenye maji, kwenye mradi wa maji, unakuta hawana uwezo kwa sababu ujuzi hawana. Lakini kumekuwa na upungufu mkubwa wa hawa mainjinia au mateknisheni wanaosimamia miradi hii. Lakini pia kumekuwa na urasimu, Mheshimiwa Spika. Unakuta huyo huyo engineer au technician anaagizwa aje asaidie wananchi mradi, unaenda pale wale wanaomba hata hela ya mafuta, wengine wanaomba nini. Ucheleweshaji ni mkubwa sana katika maeneo haya. Kwa hiyo unakuta mradi mpaka wamefika umeharibika kabisa. Kwa hiyo mimi niombe sana kufanyike marekebisho katika eneo hili. Kama tumewekeza fedha, tujiandae kutunza miradi ambayo inapatikana. Mimi naamini sheria iliyoanzishwa uanzishaji wa mamlaka wa kamati za maji ni jambo zuri za ushirikishaji, lakini hawana uwezo. Miradi mingi inakufa. Tunaweza kusema kwamba wao wajipange kutengeneza koki tu, ndiyo kweli. Utaratibu hata muhasibu tu hawana, kwa sababu hakuna mtu mwenye professional pale accounts. Sasa unasema mtu wa kawaida tu, mama mmoja amewekwa pale kuwa na mradi anausimamiwa bilioni 1, hana uwezo wa kuendesha mradi ule. Kwa hiyo ombi langu kama taifa, tuangalie upya, tufumue uwezekano wa usimamizi wa miradi ya maji ambayo tunaiwekeza. Lakini zaidi ya hapo, mheshimiwa, nitaka nieleze kwamba katika eneo hili la Ikungi sisi tulikuwa tumeomba tuwe na mamlaka ya maji mjini. Tunaamini tukiwa na mamlaka ya maji mjini itatusaidia sisi kuwa na uwezo wa upatikanaji wa fedha zingine. Kwa hiyo ombi langu, mchakato ulianza miaka miwili iliyopita. Waziri utakapokuja hapa uniambie ni lini sasa tutapata mamlaka ya maji mjini Ikungi ili isaidie kuongeza uwezo wa kupata fedha kwa ajili ya kuongeza miradi hiyo. Hii itasaidia sana kuongeza kasi ya usimamizi wa maji. Mfano kama wilaya Ikungi leo, Mheshimiwa Spika, tunapata maji ya asilimia 52 tu. Maana yake tuko chini hata lengo la ilani. Toka hii ilikuwa kiwango cha mwaka 2000 kule, leo ndio mpaka sisi tunakitaja kile eneo pale asilimia 52 kwa wilaya nzima, majimbo yote mawili. Kwa maana yake ni kwamba tuko nyuma sana, hata miaka mitano ikiisha, kama tutafanya juhudi za maksudi hatuwezi kuvuka.
Maanake maji ni muhimu, maji hayana mbadala, huwezi kunywa kitu kingine badala ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, nikuombe sana waziri, unapokuja utuambie tuna tatizo la vijiji vya Ntuntu, tuna Taru, Mbogo, Mwau, Mahambe, Choda, Manjaru, Tumaini, Matongo, Unyang'anya. Mheshimiwa Spika, maeneo yote watu wanashiriki kunywa maji pamoja na mifugo. Hii ni hatari sana hata kwenye afya zao. Niombe sana kwa sababu Mheshimiwa Rais ana mpango wa kutua ndoo kina mama kichwani. Niombe sana juhudi ziongezeke katika eneo hili ili tusaidiane kuwasaidia wananchi hawa waweze kupata maji safi na salama. Lakini la pili yake ni kuongeza kupunguza kwenye maeneo ya unyweshaji mifugo. Leo sisi ni wafugaji kule, tuongeze uwezo wa kuchimba mabwawa ili angalau yapunguze tatizo la maji katika maeneo yetu. Mabwawa haya yakichimbwa yatasaidia sana kupunguza tatizo la maji kwa mali ya shughuli zingine, whether ni kufulia au kunywesha mifugo, ili maji yanayopatikana ni machache ya kunywa basi yapatikane kwa ajili ya kunywa tu. Hii itasaidia sana Mheshimiwa Spika kuondoa tatizo la maji katika maeneo yetu.
Asante sana Mheshimiwa MTATURU.
Vinginevyo nirudie tena kushukuru sana, wizara inafanya kazi nzuri, lakini tunaomba tuongeze bidii katika maeneo haya.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa MTATURU, nakushukuru sana.
Amina.
Katika mchango wa Mheshimiwa MTATURU ametaja vijiji kadhaa ambavyo havina maji, lakini baadhi ya maeneo wanakunywa maji ya madimbwi wakiwa pamoja na mifugo. Katika vijiji hivyo ametaja kijiji kimoja kinaitwa Mahambe. Hicho kijiji ndio anachotoka Mheshimiwa Tundu Lissu. Amekuwa mbunge miaka 10, kijiji chake mwenyewe hata chanzo cha maji hakuna. Ndio muelewe haya mambo haya. Unajishughulisha na mambo ambayo ni very superficial, yale ambayo ni real politic, ambayo maji ndio siasa yenyewe. Nishughuliki nayo. Hawa ndugu zangu hao bwana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.